Football ambayo ni nzuri sana mpirani mle ndani. Kuna hakika sio ile walikuwa wamezoea kupata ushindi wa Yanga, yani Simba wa Azam, hapana. Wana kazi kubwa na bado na hope kwa mchezo huu na kwa kocha huyu, na hakika unaona kwa si Simba si Azam wanaenda kufungwa. Ni mtu na nusu yule, sio mtu wa kawaida. Ni mtu na nusu. Hakai pale kwa ajili ya kupitia kufunga magoli pale. Anaujua na mpira kucheza. Lakini pia ni mtu ambaye anasimama na akisimama mabeki wanapata shida sana kuangusha. Kwa hiyo yuko vizuri kwa kweli. Tunamwombea Mungu tu asiumie majeraha ambayo atamfanya asicheze mpira. Ni hicho. Na Mungu akisaidia tutafika huko. Ila mimi kutabiri sitaki. Lakini kwamba sasa hivi Yanga wana timu nzuri. Wanaujua mpira wanacheza. Na unategemea kupata goli muda wote ule. Kama sio dakika 5 10 15 za mwanzo kipindi cha pili utapata goli. Sio zamani kishapita nusu saa kipindi cha pili basi mnashambuliwa nyinyi, hapana. Na bado ina kikosi kipana. Akitoka huyu akiingia huyu ngoma iko pale pale. Kwa hiyo kuna hope hiyo. La kapiteni Bakari Mwamnyeto.
La Kapteni Bakari Mwamnyeto peke yake ndio alikuwa akifikia huo moto.
Ya peke yake. Ya anacheza kiwango changu mimi. Na nafasi anacheza mimi nilikuwa nacheza. Ya. Mwamnyeto ana uhakika. Ana uhakika na mpira, ana uhakika na kuiongeza timu yake, habahatishi. Anachukua mpira vizuri, anazuia vizuri. Kwa hiyo anacheza. Ni faraja, ni furaha. Mwenyezi Mungu ametubariki na kutujalia sisi wa Tanzania. Sisi bahati peke yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana nchi yetu inaendeshwa kwa maadili, inaendeshwa kwa taratibu nzuri na mpaka kwa katiba tunafuata katiba. Ndio maana mama alipochukua pale ngoma bado anaendelea kupiga mwingi. Kwa kweli kwanza nimpe hongera kufikisha mwaka mmoja, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa busara na kumpa huruma ya kuwapenda wananchi wake ili tuendelee kwenda mbele.
Nimeenjoy vitu vingi sana. Nimeenjoy.
Nitajie vitatu.
Kitu cha kwanza nilichoenjoy leo, cha kwanza kabisa. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
Oya, wewe ngoja nimekwambia kaa nyuma yangu.
Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, nashukuru Mungu.
Happy birthday bro.
Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu zaidi.
Inshallah.
Kitu cha pili nilichoenjoy leo, kuna mchezaji wa Makolokolo si John Bocco, mechi 17 hana goli hata moja. Mechi 17 hana goli hata moja.
Engineer Messi
Leo engineer mechi moja goli moja.
ana mechi moja, ana goli moja.
Hicho engineer.
Makofi kidogo kwa salamu.
Makofi kwa engineer.
Wapi cha tatu?
Cha tatu ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Leo katimiza mwaka mmoja. Katimiza mwaka mmoja na mimi leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Makofi kidogo.